الله. الحمد لله مسير الأزمان ومدبر الأكوان، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. أحمده سبحانه على مر الدهور وكر العصور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز في علا، فهي خير وصية للأولين والآخرين، فاتقوا الله رحمكم الله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق، يفصل الآيات لقوم يعلمون. ويقول القائل: إذا كان رأس المال عمرك فاحترز عليه من الإنفاق في غير واجب. نجد سرورا بالهلال إذا بدا، وما هو إلا الصيف للحد ينتضى. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usia bora, usia wa waliotangulia mwanzo na waliokuja baada ya waliotangulia mwanzo. Na baada ya kuyasema hayo, tukiwa ndani ya mwezi wa Muharram, baada ya kufunga idadi ya miezi 12 ukiishilia katika mwezi wa Dhulhijja na kuanza mwezi mpya, mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1446, nimeonelea ipo haja ya kukumbushana pamoja na kuikumbusha nafsi yangu katika kutumia vizuri rasilimali umri, kwa sababu ndicho ambacho tulichopewa na tumekadiriwa huo umri kuishi hapa duniani kwa miaka maalumu, miezi maalumu, masaa maalumu na sekunde na dakika maalumu. Na ndipo Allah aliposema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, Allah ndiye aliyelifanya jua kuwa ni lenye kutoa mwanga.
Walqamara nura, na mwezi ni wenye kutoa nuru. Waqaddarahu manazila litaalamu adada sinina. Kisha viwili hivi, jua na mwezi, akavikadiria kuwa na manazili yake, vituo maalum. Ukizunguka mwaka ukihesabu mwezi, miezi kwa kutumia jua, utapata masiku ambayo tunayoyatumia sisi. Changanyikeni. Na ukitumia idadi ya kuhesabu miezi miandamo, unaupata mwezi wa Kiislamu. Na hii inaturudisha katika ilmu al-miqat. Mwezi una masiku yake ya kukata katika buruji 12 mpaka unakuja kutoka. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuwekea haya? Maisha yangu mimi na wewe ni sawasawa na mshumaa. Ukiuwasha mshumaa, ile kamba ile ndo masiku. Ule moto unaouwasha pale ni sawasawa na jua, na mwanga ndo ule unaopatikana baada ya kuwasha ule mshumaa. Alafu sisi wenyewe majuta yetu, maumbile yetu, mili yetu ndiyo ile nta ambayo inatafunwa na ile kamba. Wanazuoni wanasema mururu amin wa majiu amin la yanbaghi an yaj'alaka ghafilan an umrika. Kupita mwezi, mwaka na kuja mwaka mwingine mpya, hivi visikuhadae ukasahau kuutumia vizuri umri wako uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu amin jadidin yub'iduka min ad-dunya, kila mwaka unapoingia mpya ndipo unapokurudisha wewe mbali, unakuweka mbali na dunia. Wa yuqarribuka ila al-qabri, na unakusogeza karibu na kaburi. Ni mfano wa mtoto aliyechukua kisoda akatoboa katikati mashimo mawili, akapitisha nyuzi, alafu anazungusha kwa kasi kile kisoda. Kina kawaida kisoda kinazunguka, kinaenda mbele na kinarudi nyuma. Ndio mfano wa maisha yetu. Ukiuanza mwaka mpya umeongeza idadi ya miaka ulioandikiwa kuishi ulimwenguni, lakini pia unarudi kupunguza miaka ambayo ulitakiwa kuishi ulimwenguni. Hasan al-Basri anasema, ya ibn Adama innama anta ayyamun majmu'atun, ewe mwanadamu tambua, hakika si vinginevyo wewe ni masiku yaliyokusanyika. Na ndiyo atwarul insan zimeumbwa hivyo. Mwanadamu ameumbwa kwa 40 40 mpaka anakuja kukamilisha masiku ya kukaa ndani ya tumbo la mama yake miezi 9, akihesabiwa kwa masiku 40. Ukiangalia hapo utajua kuna 40 ngapi zinazopatikana hapo, na ni masiku hayo. Kullama dhahaba yaumun, kila mara, kila siku inapoondoka siku moja, dhahaba ba'dhuka, ndivyo na wewe unazidi kumomonyoka. Ikiondoka siku moja na wewe umemomonyoka, ina maana siku ya kuishi duniani imepungua. Kala alhukamau, watu wenye hikma wanasema, kaifa yafrahu bidunya man yaumuhu yahdimu shahrahu. Kaifa yafrahu bidunya, vipi anafurahia mtu maisha ya dunia, mtu ambaye yaumuhu yahdimu shahrahu, siku yake moja ikiondoka inampunguzia idadi ya miezi yake aliyotakiwa kuishi ulimwenguni. Wa shahruhu yahdimu sanatahu, na mwezi wake mmoja unaondoka Tayari umeshampunguzia miaka yake ya kuishi ulimwenguni, na mwaka wake unaondoka ukaja mwaka mwingine, tayari umeshampunguzia umri wake wa kuishi duniani. Kaifa yafrahu bidunya man yaquduhu umruhu ila ajalihi, vipi anafurahia dunia yule ambaye umri wake unamkokota kumpeleka katika mauti yake. Wa hayatuhu ila qabrihi, uhai wake unamkokota kumpeleka kaburini. Amefanya nini? Amejiandaa nini? Idha kana ra'sul mali umraka fajtahid, ikiwa wewe unachotegemea rasilimali ni umri wako wewe, basi kuwa makini. Alaihi min infaq fi ghairi wajibin, usije ukautumia umri wako vibaya katika hii dunia, kwa sababu masiku yako ni machache sana. Shairi anasema najidu surura bilhilali idha bada, sisi tunafurahia kuona miezi miandamo, tukafurahia kuupokea mwaka mpya, tukafurahia kuona siku mpya, tukafurahia kuona mazuri mapya katika mwaka mpya. Lakini je, umeshawahi kujiuliza inavyoondoka hii miaka na kukatika, ni kitu gani ambacho wewe umewekeza kwa ajili ya akhera yako? Leo tupo mpaka tunasherehekea siku za kuzaliwa. Tena inafikia mahali hata ndoa za karibia kuvunjika, mke ananuna anaenda kwao kwa sababu hajaandaliwa tu siku yake ya kuzaliwa, miaka 30, miaka 20, miaka 40, anafurahia siku ya kuzaliwa, lakini hasikitiki kwamba ile miaka ameiteketeza. Alichokibakiza ni kichache huenda kuliko kile ambacho amekitumia. Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwerevu ni yule ambaye anaikagua na kuhesabu nafsi yake na akafanya yale ambayo yataenda kumsaidia yeye baada ya kufa. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawa, na yule mwenye kushindwa na mpumbavu ni yule anayefuatisha nafsi yake matamanio yake. Watamanna ala Allahi al-amani, akatamani kwa Allah matamanio mengi mbalimbali ambayo yeye wala hayafanyi. Anaweza kutamani kuwa mcha Mungu lakini hana hai hizo dalili za ucha Mungu na haya ya kumkurubisha kwenye ucha Mungu hanayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hautaondoka unyayo wa mtu siku ya kiyama, hata yusala an arba'in, mpaka aulizwe kutokana na mambo manne. Na kila mtu ataulizwa isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawavuua hata waulize. An umrihi fima afnahu, mtu ataulizwa kutokana na umri wake, ni namna gani aliutumia umri wake. Wa an jasadihi fima ablahu, kiwiliwili chake, mwili wake vipi aliuteketeza. Wa an ilmihi madha amila fihi, na ilmu yake vipi kaitumia, namna gani ameitumia ilmu aliyopewa na Allah. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali yake ni kutoka wapi aliichuma na namna gani ameiposha, ameitoa. Ikiwa ataulizwa haya tangia ameingia katika baligh, ulitekeleza maamrisho ya Allah wewe na kuacha makatazo ya Allah?
Na akawa alifanya hivi, fakad naja, huyo atakuwa amefaulu. Na yule ambaye hakuyafanya hayo, aliamrishwa na Allah na kuacha makatazo yake, fakad halaka, huyo ameangamia. Na yule ambaye ameutumia mwili wake kuwa ni starehe na burudani, awe kijana awe binti awe msichana, olewa wewe bado nipo nipo kwanza, lakini hawezi kujizuia na madhambi huyu. Kautumia mwili wake kuwa ni burudani, kama ni kijana kwa wasichana, kama ni msichana kwa wavulana, mala asafi shadidi. Na wazee wanasema siku hizi hakuna wazee, uzee utaishia Ilongo, ukiingia Mbeya kila mtu bebi. Dhahaba shababu fama lahu min audatin wa atal mashibu fa aina minhu almahrabu. Kwa nini hukomi ewe mzee? Dhahaba shababu, umekuondokea ujana. Wa atal mashibu fa aina minhu almahrabu, zimekujia mvi zinapiga hodi kukupa taarifa kwamba wewe ni mtu mzima sasa hivi. Dhahaba shababu fama lahu min audatin, ujana umekuondokea haurudi tena. Wa atal mashibu fa aina minhu almahrabu, uzee umeshaingia, kwa nini unaukataa? Hakuna makimbilio. Daanka ma kad kana fi zamani siba, acha yale ambayo uliyafanya katika zama za kijahil, zama ambazo ulikuwa humuhofii Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aibu, una mvi kichwani, lakini mambo yako yanafanana na kijana wa miaka 20. Wadhkur dhunubaka wabkiha ya mudhnibi, kumbuka dhambi zako nalia ewe mwenye madhambi. Wadhkur munaqashata alhisab, kumbuka siku ambayo Allah atakusimamisha katika mashari yauma alqiyama, anakuuliza. Fa innahu la budda yuhsa ma janaita wa yuktabu, hakuna shaka yataandikwa yale ambayo uliyachuma wewe, ulioyachuma na ulioyaandika yote yataandikwa. Yauma yakhrujun dharhum fi khawdihim yal'abun, dharhum fi khawdihim yal'abun, waache wao katika porojo zao hali ya kuwa wanatapatapa. Yal'abun, wanacheza. Yauma yakhrujuna min alajdathi sira'an ka'annahum ila nusbin yufidhun khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun dharhum yakhudhu wa yal'abu, waache hao wanaotaka kula starehe sasa hivi, waache hao wanaotaka kula ujana sasa hivi, wanautumia umri wao vibaya, hawautumii umri wao kwa ajili ya kujiweka karibu na Allah na kujiandaa na safari ya kesho akhera. Wakaona dunia wamemaliza ndo kila kitu. Dharhum yakhudhu wa yal'abu, waache wao wapige porojo na wacheze hapa duniani. Hata yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, mpaka siku ambayo watakutana na siku ambayo siku yao ambayo waliagwa. Yauma yakhrujuna min alajdathi sira'an ka'annahum ila nusbin yufidhun, siku watakapochomoka katika makaburi yao hali ya kuwa ni wepesi na haraka, kana kwamba kuna meda wanakimbilia wanaenda kushindania. Khashi'atan absaruhum, hali ya kuwa macho yao yameinamia chini kwa udhalili. Tarhaquhum dhilla, utakutana nao udhalili. Hiyo ndio siku ambayo waliagwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hauwezi kuondoka katika makazi hayo mpaka uulizwe kutokana na mambo hayo. Da'il ayyama taqdiru kulla hinin, acha masiku yafanya hadaa wakati wowote. Acha masiku ya hadaye, lakini usiingie katika mtihani huu. Fama yughni anil mauti dawau, hakuna kitakachokuepusha wewe na mauti dawa yoyote. Hakuna dawa yoyote itakuepusha na mauti. Unapoondoka mwaka na ukaingia mwaka, unatakiwa kukaa chini wewe unayefanya biashara na Allah. Kila anayefanya biashara, mfanya biashara yoyote ana mahesabu ya siku Ana mahesabu ya mwezi na mwaka, na ukifunga mwaka anakaa kuangalia ni faida kiasi gani nimepata mwaka huu, ni zipi asbabu zilizopelekea kupata hasara, ni zipi asbabu zilizofanya mimi kuwekeza na kupata faida. Anajipanga mwaka ukianza, malengo yake anayaweka na kuyazidisha. Kwa sababu nilipata hasara hapa mwaka huu, basi nisifanye uzembe niliofanya mwaka uliopita. Na sisi tunatakiwa kufanya hivyo zaidi kwa ajili ya akhera. Kaa chini, tathmini mwaka ulioisha ulifanya nini katika ibada, ulizembea wapi katika ibada, mwaka ulioingia mpya umekusudia kufanya nini kwa ajili ya akhera yako, umekusudia kufanya nini? Idha kila tamma shahru fahuwa kinayatun wa tarjamatun an shatri umrin qad intaha. Ukiambiwa mwezi umetimia, hili ni fumbo tu na tafsiri kwamba sehemu katika mwili wako wewe umeondoka. Sekunde moja iliyopita haitarudi tena katika maisha yako, tambua hivyo. Dakika moja iliyoondoka haitarudi tena katika maisha yako, tambua hivyo. Lisali moja lililoondoka haliwezi kurudi tena katika maisha yako, tambua hivyo. Mwezi ulioondoka na mwaka havitarudi, vitarudi mwaka mwingine, masaa mengine, sekunde nyingine, dakika nyingine na siku nyingine, na hizo zilizopita hautaweza kuzikava tena katika ibada. Lakini sisi kila tunavyoyakaribia makaburi ndivyo tunavyozidisha pupa ya dunia na kujiweka mbali na akhira. Inna lanafrahu bil ayami naqtauha, sisi ni mahodari wa kufurahia masiku tunayoyakata. Nahnu nafrahu bil ayami naqtauha, sisi tunafurahia sana masiku tunayoyateketeza kuyamaliza, kwenda huku kwenda kule. Unaona wewe ni mjanja umefanikiwa, lakini hujafanikiwa. Unatakiwa kuhuzunika. Ibn Mas'ud anasema sikuwahi kuhuzunika mimi kwa siku ambayo jua limezama hali ya kuwa mimi sijazidisha chochote katika amal ya kunisaidia kesho akhera. Sijawahi kuhuzunika. Lakini sisi tunahuzunika, biashara mwaka huu hazijaenda vizuri. Sio kwamba mwaka huu nilikuwa mzembe, sikuswali swala za jamaa, sikufunga sunna, sikufunga sunna za sunna, saumu za sunna, sijatoa sadaka, sijatoa zaka, sijasaidia maskini, sijaamarisha misikiti, sijawasaidia maskini, wa hakadha. Hivyo havikuhuzunishi wewe. Unahuzunika kwamba mimi biashara zangu mwaka huu zimeenda hasara. Unafukuza wafanyabiashara wote, wafanyakazi wote kwa sababu wamekutia hasara. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umri wako wewe ndio rasilimali yako wewe, usiitumie vibaya, utakuja kuijutia kesho akhera. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nuril anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi awwal kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi awsat kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi akhir kalamina, adada man salla alayhi wa adada man lam yusalli alayhi.
وعدد الصلوات التي صلينا عليه على مر الدهور والسنين، على مر الأيام والدهور والسنين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu, na kuhusieni kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo, mada yetu ni kuutumia vizuri umri tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na matatizo na furaha za dunia, lakini bado tunatakiwa kufahamu kwamba sisi duniani sio watu wa kukaa, ni watu wa kupita. Tusikitike sana kuupoteza umri katika mambo ambayo hayatuletei natija kwa akhera zetu. Mshairi mmoja anasema, ala innama dunyaka saa, hakika si vinginevyo, fahamu dunia yako ni sawa sawa na lisali moja. Faj'ali saa taa, kila lisali moja na kila kitambo kimoja basi kifanye kwa ajili ya taa. Wahdhar taksira fiha, lakini ogopa sana, tahadhari kufanya uzembe na kutepeta katika hayo masaa. Waqdar miqdara saa, waqtadir miqdara saa, jitahidi kiasi cha lisali moja angalau kuitengeneza akhira yako. Ndugu zangu, bwana mmoja anasema thamaniyatun tajri ala almar'i daima wala budda anna almar'a yalqa thamaniya. Thamaniyatun tajri ala almar'i daima, mambo nane huwa yanampitia mtu katika mzunguko wa maisha yake hapa duniani, na hakuna namna yoyote ambayo mtu anaweza kuepukana na mambo haya. Sururun wa huznun, furaha na huzuni. Wattimaun wa furqatun, kuwa na jopo la watu kukusanyika na kufarikiana. Wa yusrun wa usrun, na wepesi na uzito. Thumma suqmun wa afia, kisha maradhi na uzima. Wa hakadha alhayat, na ni kama hivi maisha ya dunia. Mahma mtaddat khasurat, vyovyote yatakapotanzuka yatajiminya tu. Wa mahma talat qasrat, na vyovyote yawavyo marefu yatakuwa mafupi tu. Annasu min anfasika, pumzi katika pumzi zako. Yukharibuka ila darika, itakusogeza wewe karibu na nyumba yako. Wa yakhrujuka min darika ila ni'ma daril akhirah, na hiyo pumzi yako itakutoa katika nyumba yako unaoishi duniani kukupeleka katika nyumba yako nyingine ambayo utaanza rihlatu ila daril akhirah, utaanza hapo safari ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo ndio penye kazi. Fanya faulu zako zote utakazo katika ulimwengu, lakini hakikisha umetengeneza zawadi ya kwenda nayo. Aingie akilini mtu anataka kusafiri kutoka hapa Tanzania mathalan kwenda nchi za kigeni, alafu akaenda na hela yake ya Tanzania akatumia katika nchi ya kigeni, huyo atakufa njaa. Ni mfano wa mwanadamu kuondoka katika dunia hali ya kuwa hana amali yoyote itakayomsaidia akhera. Chakula chako wewe ni matendo yako mazuri kaburini ndiyo yatakayokusaidia. Pamoja na kupitiwa na mambo haya, furaha ya kupitiliza, hakikisha furaha itakuja kuisha tu, huzuni ndefu itakuja kuisha. Na Imam Shafi anasema la huznun yadumu wala sururun, la huznun yadumu wala sururun, hakuna huzuni inayodumu hapa duniani. Hata kama wewe Mwenyezi Mungu amekutahini Kwa kukuminyia riziki yako usihuzunike, anajua akakuwekea kwa ajili ya sehemu gani. Wala sururun, wala furaha haiwezi kudumu. Wala bu'sun alaika wala rakhau, wala hakuna matatizo yanayoweza kudumu kwako wewe, wala furaha pia ya kudumu haipo. Hautakuwa wewe ni mtu wa kukumbatiwa na watu siku zote. Ipo siku watu watakuacha. Wapo watu wameondokewa na wapenzi wao, wameondokewa na vipenzi vyao wengi. Wako wapi wazazi wetu tuliowapenda kwa mapenzi makubwa? Wako wapi wake zetu wengine tuliowapenda kwa mapenzi makubwa? Wote wamemezwa na ardhi, na sisi tunaelekea huko huko. Wala hakuna wepesi unaodumu wala uzito unaodumu. Na huu ni mzunguko wa maisha ya mwanadamu. Yeyote anaishi katika dunia ni lazima akumbane na hizi hali. Cha kufanya ni wewe kujiandaa na safari hii, rihlatu ila daril akhirah, kwa kuutumia umri wako vizuri. Juta wewe kwa lisali moja uliopoteza kukaa kuangalia mpira, ulishindwa kuleta adhkari wewe. Juta wewe kwa dakika moja umeipoteza kwa kuongea mambo ya porojo. Juta wewe na huzunika wewe kwa sekunde ambayo umeitumia bila kuingiza faida yoyote katika akhira yako. Haya ndio mambo ya kuhuzunikia. Haya ndio mambo ambayo wewe unatakiwa kuhuzunika, sio kuhuzunika kwa ajili ya dunia. Dunia haijawahi kudumu kwa yeyote, na ingelikuwa inafaa kuwa hivyo basi angedumu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama yeye amemezwa na ardhi, mimi na wewe ni nani mpaka tusimezwe? Kumbuka siku utakapoulizwa mambo manne tuliyoyatanguliza pale. Kila mtu ataulizwa, illa al-anbiya'u la yusaluna hadhihi al-as'ilata al-arba'ata yusaluna li-idhhari sharafi hal ballaghtum. Mitume ndio pekee hawataulizwa mambo manne haya. Wataulizwa kwa ajili ya sharaf. Wataulizwa, je, mliwaambia kwamba hawa dunia sio sehemu ya kudumu? Mlifikisha ujumbe? Watasema sisi tulifikisha ujumbe. Kazi itabakia ni wewe na amali yako. Kila ulichokikusanya hapa duniani chote utakiacha hapa, utaondoka na matendo yako ndiyo yatakayokusaidia. Mali unazozikusanya zikakuweka bize, ukashindwa kuingia msikitini kuswali, jamaa, kesho utawaachia watu ambao wala wanaweza wasikukumbue kukuombea dua. Na hii ndo hali ya kutahiniwa mwanadamu hapa duniani. Ingelikuwa hakuna kutahiniwa, kila mtu angeenda peponi, lakini Mwenyezi Mungu ametupa mitihani hii ili kuangalia ni nani ambaye atafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nani ambaye hatatimiza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayefaulu ni yule atakayeutumia vizuri umri wake. Umri ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Hata ukimwona mtu rafiki yako unazungumza naye, hata kama huna cha kufanya, basi usikubali kusimama na mtu akumalizia dakika 15, hamna faida yoyote unaoingiza. Ni bora wakae msikitini, utapata thawabu. Umri ni kitu nyeti sana, na ndio maana kwa kulitambua hili tumewapa ujiko wazungu. Unamwambia mtu kuwa na ahadi za kizungu, zile ni ahadi za Uislamu. Anakuja saa 10. Eka msimamo, tumia umri wako vizuri. Aima ni katika dunia yako na akhera yako, kuwa na limit ya muda wako. Eka muda wako, usitumie muda vibaya, kwa sababu ukiutumia vibaya kesho utajuta majuto makubwa, na hakuna kusaidia zaidi ya matendo yako wewe mwenyewe. Qala Allahu ta'ala amira mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ardan khulafa'ir rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.
Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Nahnu musii'una min dhanbina taibuna ya rabbil wara fala tu'akhidhna ma fa'alna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdalu wa a'azzu wa jallu wa atammu wa aqim as-salah.